Hiyo mambo vipi, official OTD vibes kama kawaida yangu. Leo tuko pande za Gomsi, kipindi ni Singeli Connect, sehemu ambayo nakutanisha wasanii wakubwa na mashabiki wao. Sasa leo nimekuja kwa mwamba mmoja anaitwa HK Kimbu. Nataka kujua mengi kuhusu yeye, tuondoke. Huyu hapa muone imetulia, kakaa na naye familia kubwa. Sasa nataka tuone kila mmoja anaenda kama nani kwa HK Kimbu. So vipi mgali?
Kama kawaida.
Ubabe.
Ile ile tu.
Wewe unaenda kama nani?
Mimi naenda kama DJ wake.
DJ wake au sio? Nakubali. Nani?
Muki Muki.
Muki Muki DJ wa HK Kimbu. Kuna mwamba mwingine hapa officer Kachili, vipi blood?
Kama kawaida.
Ubabe.
Ile ile.
Nakubali, unaenda kama nani?
Na mimi kama management ya Kimbu baba Imani.
Management yake HK Kimbu. Sasa mkali mwenyewe ndo huyo hapa HK Kimbu. Kaa tuned tusikilize score kali kuhusu yeye. Sasa mkali HK Kimbu. Vipi kwanza?
Kama kawaida mzee.
Ubabe.
Mungu anabariki.
Nakubali. Bwana, kuna maswali kidogo hapa nataka tuwaulize kidogo ili mashabiki wao wanaokutazama wanaokusikiliza wajue mengi kwamba HK Kimbu vipi?
Ndo kama hivyo tupo nyumbani Gongo la Mboto, Goms kwa bibi, Ulongoni B, Smart Sela huku.
Ulongoni B Smart Sela Goms kwa bibi. Sasa bwana, ujue tangu miaka 4 imepita hivi uliachia ngoma yako kali sana imetrend, lakini baada ya hapo hii G mambo kusikiki. Sasa tunataka tujue shida nini, mashabiki wanauliza mbona HK hatumsikii, mambo vipi ile?
Da, unajua mziki wa mjomba, mziki una mambo mengi mjomba wangu, si unajua mazingira fulani hivi kweli niliachia mziki fulani kipindi kile Mario anatamba na ngoma yake ngaipiga kama cover ile. Ngoma ilitembea kweli, sema ndo hivyo, si unajua support ilikuwa sina kipindi kile.
Na support.
Support ndo nilishindwa. Ngoma ilitembea lakini support sina kabisa.
Kwa sasa hivi lakini ile
Alhamdulillah, Mungu anabariki, ndo kama hivyo kina ndugu zangu kina Baba Imani hapo wanastendia, si unajua kina Muki hivyo ndugu zangu kina Baba Nasiri, si unajua wanastendia vipande kwa mimi na kama mazingira yangu kwenda studio wanastendia hao vipande fulani yani.
nakubali. Na swali lingine ni kwamba wasanii wa Singeli wa sasa hivi kwamba wameamua wanapiga cover na nyimbo zao wanazitoa kwa mtindo wa Bongo Flava. Wewe unaona hiyo ina madhara gani au inakuza vipi uhalisia wa Singeli?
Ndio maana wakaitwa wasanii. Maana usanii si unajua maana usanii, yani usanii si unajua yule msanii anaigiza yule. Si unajua uigiza ni movie. Maana msanii wewe ni mtu mai fulani ambao si unajua unaweza kuchukua hiki ukaweka hapo ukafanya sanaa yako.
Kinacholeta shida ni nini? Kwamba wanaiba idea kule kwenye Bongo Flava afu uhalisia wa Singeli kidogo kama unaondoka hivi oh, kidogo inaleta changamoto hapo, imekaje?
Singeli biti. Singeli sio maneno.
Singeli ni beat.
Singeli biti, singeli sio maneno.
Kwa mtu anavyo hype pale vibe nini, so maneno ni beat ile limemuingia.
Ngoma yangu mimi ya singeli naweza nikaikiwa biti ya Bongo Flava nikaishusha tempo nikaimba. Singeli sio maneno. Ndio maana singeli hata mtu akasema mama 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 mama, biti kisimama tujue mtu anaruka na wauni ujue.
Nakubali.
Yeah.
Na ndio maana nasikia kuna logo ina trend hapa sana, ndo logo yako Smart Seller Gang. Smart Seller Gang, kwamba hiyo ina maana gani Smart Seller Gang? Au mlifikiria nini mpaka mkajiita hivyo Smart Seller Gang?
Matatizo imechoka.
Tatizo?
Tumechoka matatizo.
Au sio?
Yeah, yaani matatizo limechoka vipi mpaka ujiita msela msafi kutoka na wewe msafi wa kila kitu, msafi wa roho, msafi wa mavazi, msafi wa kila kitu yani.
Sasa mbona umeniacha hapo?
So unajua zile, unajua kuna mtu mwingine msela utakuta misela sio Mbagala, misela mavi, so unajua misela sasa mimi sio msela mavi, mimi msela msafi.
Sela Smart.
Msela smart. Ndio maana chini pale kwenye logo kama umeona kuna 770 770 mpaka kwenye vitabu vya dini ipo mzee.
770, ipo.
Samee, samee mara yani ipo hivyo.
Samee saba mara 70.
Kwa hiyo si utatufanyia matukio wewe majanga, si tunaachana na wewe.
Au si?
Ya ipo hivyo.
Nakubali. Alafu sasa hivi kuna kila mtu akiimba ngoma yake asinge lazima mpaishe bwana HK Kimbu. Kuna HK Kimbu afu kuna Kuke 7. Sasa nataka tujue hapo Gomsa iko nani kati yenu? Yaani ile Gomsa mabegani yeye ndo yupo.
Ya yani kwa sababu kujua kuna mazingira fulani ipo vipi? Kuna mazingira fulani unajua kuna hata kipindi kile kulikuwa namsikiza Yankila. So unajua sasa hivi kuna Lunya. Kabla ya Kuke kulikuwa na Dogolei ujue. Dogolei ndo kaanza kuimba muziki kabla ya Kuke, sina za kumsikiza Dogolei, Tupac. Dogolei Roy Wizi, si Wizi, si Wizi Mazuna, si unajua zile tunamsikiliza. Si tunaimba ujue. Ila kipindi kile alikuwa kwenye game yetu kampa ukingi. Adogo kule anasumbua Gongo la Mboto hivi na hivi poa, si unajua zi. Akaja Kuke 7 alikiwasha kweli, Tanzania nzima imetikisa. Kuke 7 so wa Makapelo mzee 47. Tanzania nzima sio Gongo la Mboto, Tanzania nzima alitikisa.
Tanzania.
Sasa hivi anakuja HK.
HK Kimbu.
HK Big Sela, HK Kimbu ndo anakuja sasa hivi, ndo muda wake sasa.
Kwa hiyo kama king tena mtu unamvua huyu unampa huyu. Kama kaka alikuwa Kuke sasa hivi anagiwa mdogo ujue. Kama alikuwa baba yeye jua anagiwa mwana sasa hivi. Mtoto ndo kashakuwa sasa anakabidhiwa kile cheo.
Nakubali.
Yeah.
Kwa wategemee nini sasa hivi? Mambo yamewaka.
Mziki mzuri. Yaani mziki mzuri, yani bamba tu bamba, ngoma juu ya ngoma, haina kupoa.
Na ina noma. Bwana, tulikuwa na HK Kimbu. Kipindi Singeli Connect, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye page yetu ya YouTube at Minambaxela TV. Chao chao.